You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii Davido ametoa misaada ya kifedha naira milioni 237 kwa wahitaji hasa mayatima nchini Nigeria. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ameachia hii official statement ambayo inasomeka hivi: nina furaha kubwa sana kutangaza kuwa taasisi yangu ya David Adeleke Foundation DAF imetoa misaada ya fedha za Kinigeria milioni 237 kwenda kwa mayatima nchini Nigeria. Usambazwaji wa fedha hizi kwa mayatima ulitekelezwa na mwenyekiti wa DAF kupitia kamati maalum Mrs. Titi Adebayo na kufanikisha kutoa misaada hiyo ya kifedha kwa vituo 424 na kuwanufaisha jumla ya watoto 13,818. Nilianzisha rasmi taasisi ya DAF mwaka 2022 nikiwa na matamanio makubwa na nguvu ya kuendelea kuwasaidia wahitaji katika mfumo ulio mzuri kwa lengo la kuwafikia wahitaji hapa nchini. Kupitia taasisi hii tumekusanya mamilioni ya fedha na kuwasaidia maelfu ya mayatima kwa kuboresha maisha yao, na kutokana na mapokezi mazuri ya misaada kadhaa niliyoifanya hapo nyuma, hasa mwaka 2021 baada ya kukusanya fedha toka kwa watu mbalimbali kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwangu, iliweka alama moyoni mwangu na kusoma message na barua za watu mbalimbali waliopokea misaada hiyo. Hii ilinipa nguvu ya kuwa naweza kuendelea kufanya hivyo katika umati wote wenye uhitaji, na hii ndio sababu iliyonifanya nianzishe DAF ili kutimiza lengo kwa ufanisi zaidi. Mwaka 2022 mwezi Oktoba, kupitia DAF tulianza kuwafikia watu mbalimbali na taasisi ambao waliwiwa kuchangia chochote kwa ajili ya kutoa misaada kwa wahitaji katika taifa la Nigeria. Asanteni sana kwa mchango wenu, kwa kujitoa kuanzia mtu mmoja mmoja, taasisi toka sekta mbalimbali mikoani na taasisi yetu. Kupitia ninyi tuliweza kukusanya kiasi cha pesa naira milioni 237, hizi kwa pesa za Kitanzania ni milioni 732. Na akaendelea kwa kusema hivi: mimi binafsi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu mlioweza kulifanikisha hili, kuanzia mtu mmoja mmoja na hata mashirika. Tusingeweza kulifanikisha hili bila mchango wenu na kujitoa. Mwenyezi Mungu awabariki kila mmoja wenu. Taasisi ya David Adeleke Foundation DAF itabaki kwenye lengo lake la kuendelea kuwasaidia wahitaji katika jamii za taifa hili, ikiwemo kuwasaidia mayatima, na taasisi hii itaendelea kuwa na mchango chanya kwa kuwasaidia wahitaji. Baada ya kushare hiyo official statement, akasindikiza na caption isemayo, siku zote nimekuwa nikitaka kuitumia platform yangu kuwasaidia wengine. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu kwa kunifanikisha katika hili. Tumetoa misaada ya fedha zaidi ya naira milioni 200 kwa mayatima nchini Nigeria, na hiki ni kitu nilichokianzisha miaka ya hivi karibuni baada ya sherehe ya kuzaliwa kwangu. Asanteni kwa kila mmoja aliyechangia kupitia msaada wako. Tumewawezesha wengine. Hiki ndicho ninachokimaanisha ninaposema tunafanikiwa kwa kuwasaidia wengine. Haya ni maneno yenye utekelezaji wake. Mungu awabariki nyote. Posti hii imekuwa na reaction kubwa sana, hasa mashabiki wakivutiwa na moyo ambao huyu jamaa amekuwa nao kutokana na kile ambacho anakipata ama namna ambavyo anazitengeneza pesa kuwasaidia wahitaji kama hivi. Ilianza mwaka 2021 kwa kukusanya mamilioni ya fedha, na fedha zote ambazo alizipata kwa kuchangiwa akaamua kutoa misaada kwenye jamii, and now amekuja na hili pia. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.